La kwanza, Dr. Oswald Mashindano alikuwa na bidii ya pekee sana katika masomo na katika kazi. Wakati tunasoma naye, kwa wanafunzi na walimu wa uchumi, tulikuwa tunamuita Professor Hicks hata wakati kabla hajaajiriwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia alikuwa mahiri. Wakati tunafanya shahada ya uzamili Sweden, kazi haikuwa nyepesi, na kila mara alinikumbusha kwa usemi unaosema mbwa hafi maji wakati anaona ufukweni. Lakini pia niseme alikuwa ni mchapakazi hodari kweli kweli, wenyewe wanaita workaholic. Hilo la kwanza. Maana yake na sisi tuliobaki tunao wajibu wa kutimiza wajibu wetu mbalimbali katika nafasi tulizomo kwa bidii na uwezo wote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Na pili, Oswald alikuwa na busara sana. Toka tunasoma alikuwa ndio mtu tunamkimbilia pale tunapokuwa na changamoto. Nadhani wengine alikuwa anasema ni wise man. Na kwa kweli alikuwa ni rafiki wa wote. Sasa tuombe na sisi busara, maana katika maisha yetu saa nyingine tunafanya vitu ambavyo hata havimpendezi Mungu, na ukiuliza maelezo hata hayaridhishi. Tuombe sana busara na saburi kama mwenzetu huyu alivyojaliwa. Jambo la tatu kubwa, Oswald ninavyomfahamu mimi, alikuwa ni mkarimu sana. Watoto na vijana ambao wamelewa nyumbani kwake, ambao sio watoto wake wa kuzaa, ni wengi sana. Aliwasaidia kusoma, aliwalea nyumbani kama watoto wake kabisa. Kwa hiyo alikuwa na, nasema, moyo wa kutoa, a giving heart. Na nikimtazama kaka yake Mwalimu John hapa, naona amepigwa kweli kweli, kwa sababu mdogo wake ndiye alikuwa tegemeo la familia. Kumbe tuwaombee sana familia, lakini watambue kwamba ile Zaburi ya 23 iliyoimbwa mapema leo, Mungu ndiye mchungaji wenu, msije mkakata tamaa hata siku moja. Na mwisho nililotaka kusema, Oswald sikuwahi kumuona amekasirika. Yaani yeye alikuwa anacheka tu wakati wote. Ni neema kutoka kwa Mungu. Basi nasi tuombe kujaliwa kuwa watu wapole, watu ambao ni kimbilio kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa watoto wangu mlioko hapa na ndugu wote wa Mashindano, na wakumbusha jambo moja tu, muendelee kumtii na kumtegemea Mungu. Mambo ya dunia yanapita, na sisi tutamfuata Oswald kwenda kwa Baba aliyetuandalia makao.